Sio figo moja wala pesa mpaka maisha yako yote.
Sasa iza kuwa hapo wanatolewa figo lakini alifanyiwa operation.
Sasa mtu yauliza utafanya nini?
Lakini mimi Kenya na advisingi wasichana wengi before hata umefikishwa hospitali, wachananga hawa watu wanatutumia kama sijui aje, kama watu wenye hata hatujasoma. Wewe unaanza kudungwa dawa yenye hata hujasoma ni dawa gani? Wewe tu ni kudungwa.
Kwani
Lakini hao wanapeanga
Hebu
unakuanga na simu kwa
hata mtu
kaeni mkali
Mwarabu?
live.
mwambie hata nimepona. Kama mkali mwambie nimepona, mimi nasikia niko sawa. Hata kama uko sawa, juu hawa watu wanateka advantage.
Na ni ukweli, kama juzi bosi wangu ameniambia kama nataka kuenda kupimua mwili wangu, kama niko na shida yoyote ya mwili atanilipia. Mimi nikamwambia niko na miaka 15 sijai kanyanga hospitali.
Eh.
Hao watu ni wakora.
Mimi kwanza
Ananiambia atanilipia, nikamwambia mimi sitaki.
mimi hata before hata wanidunge hiyo sindano nitamuuliza ni ya nini? Nani alikwambia mimi ni mgonjwa? Hati naweza rudi nikuwe sawa.
Cha muhimu sahihi ni kuomba tu Mungu, kwa sababu kila mmoja anaongea chenye anajua. Sasa cha muhimu ni kumwombea tu Mungu afike nyumbani, tujue shida ni nini hivyo, kwa sababu sahii hatuna
Hapana. Unajua saa hii hatuwezi anza
Na apone.
option nyingine.
kuomboleza juu ya Pauline. Pauline hata yeye atajiuliza aje tunamuombolezea.
Eh,
Saa tunaongea vitu zenye yani at least zinaweza mleta karibu achekecheke kidogo.
eh,
Ah, Pauline anaenda nyumbani.
kwa sababu sisi wenyewe mnavyotuona hivi tuko sawasawa na yeye tu, kwa sababu tuona ni macho tu tunaangalia hivyo, hatuelewi kuendelea nini, hatujui tutasafiri lini, hatujui vipi, tuko tu.
Wa Mungu wako mtasafiri nyinyi wote. Kila kitu weka Mungu mbele.
Inshallah.
Mungu ako na kila sababu.
Sina kula samaki wa wenyewe, mtakwenda Kenya kufanya nini?
Ah, kitambo utoke Uarabuni ufike Kenya. We, ofisi ya Pauline kutoka Kenya ni ofisi gani?
Mambo ofisi sahii, yes, yauliza ofisi yako kutoka Kenya ni gani? Ever Hope. Ah,
Ati ever hope.
Kwa hiyo hata anashindwa tukimbilie wapi. Ukienda kwenda hapa unapata ndio kubaya zaidi. Yaani mashetani ya watu. Wakati walikuwa wanataka ukuje hapa unatafutwa kama sijui nini. Ambia Pauline akipata chakula akule chakula, yani apate nguvu, yani anarudi Kenya kesho. Mi naona anarudi kesho, imagine.
Tushaingiza live ya watu mpaka tutolewe.
Hebu mwambie akule kule haraka apate nguvu.
Mama, chakula hapa kupata kiko kweli chakula, lakini ni asubuhi upewe yai moja la kuchemsha na cobs bila maji ya kunywa bila nini. Mchana upewe mchele na kama nyama moja ya kuku hivyo. Jioni mchele, mchana mchele. Huyu mgonjwa hastahili hivyo, hakuna kama tunda, hakuna nini, hakuna chochote, ni mchele kila siku, mpaka kama ni miezi 2, kama miezi 3, kama ni mwaka, mchele kila siku.
Aki VC Joy, wacha nikujibu hapa kwa comment section.
Sherehe haisaidii.
Unasema hawezi jilipia ticket. Mtu anaweza jilipia ticket aje? Kama angekuwa na hiyo uwezo, si angekuwa ametoka hapo. Yaani watu wengine mnauliza maswali juu ya majibu.
Hata shida sio ticket, ni exit.
Sasa hata
Shida sio ticket,
Hana.
akilipa tiketi huwezi toka, hata kama uko na tiketi mpaka bosi wako ule alikuleta
embassy.
Utatoka hapa.
huku awe hapo. Huwezi toka hapa peke yako hata kama utalipa tiketi.
Hapana.
Nimeweka.
Hizi nyumba ziko na madhara zake. Yaani hata hawa Waarabu waliteka advantage ya Pauline ni venye ako mpole. Kwani hata hao madaktari, kwani mtu ako na TB waliona wapi, walijifunza na wapi anafanyiwa operation? Mi hadi nashangaa. Kwani madaktari kweli ama ni watu wa kidney?
Ama kuna ugonjwa mwingine wamekataa kumwambia, kama kuna wanaweza mpima wakapata kuna ugonjwa fulani na wakaogopa.
Si wanamwambia.
Like kuna msichana fulani nilisikia story yake, alikuwa Saudi Arabia, then akapatikana ako mgonjwa, but ile ugonjwa hawakumwambia, alikuja kuja Kenya, alipokuja Kenya akaenda hospitali ndiye akajua alikuwa na ugonjwa gani. Walikataa kumwambia akiwa kule. Sasa sijui ni kwa nini. Sasa pengine kuna kitu inamsumbua na wameogopa kusema, ndio maana wanasema hivyo. Juu ukiwa na TB hufai kukaa na mtu, TB inaambukiza, zini hufai kukaa karibu na watu, kuna vitu hufai kushare na wao. Na mahali amefanyiwa operation pia kuendani na hizo vitu zote whatever. Maybe ako na something inamsumbua.
Unajua hawa madaktari wa huko Saudi, huko huwezi jiongea, ni ngumu sana ujiongee, na very few usikiza.
Unaongea na ashalipwa.
Ni wachache sana kuwa na roho ya utu.
Utaongea aje na ashalipwa? Mi kitambo wanidunge.
Na ndiye alisaini hiyo karatasi ya operation ama ni nani alisaini?
Hakuna mtu amesaini kitu chochote.
Hakuna.
Mwambie ni
Wa
Ulisaini wewe mwenyewe.
mwambie alijisainia.
Haki ya watu ni masetani.
Hatukusikii Nelson.
Hii hawatapata ufalme wa mbinguni hawa masaitani.
Nelson una sauti.
Acha ni mute. Sorry. Okay. Mic check 1 2 1 2. Can you hear me?
Yes, we can hear you.
Yeah.
Okay. Thank you very much. Now, okay. Tafadhali ningetaka uko na hiyo ripoti ya hospitali, mko na document hapo vile ameandikiwa.
Hiyo pepa iko
Ngoja angalie.
Hebu angalia kama imeandikwa na Kiingereza ama imeandikwa na Kiarabu.
Kiingereza. Mwambie Kiswahili Kiingereza. Come, come.
Na kama okay, kaa kuna mtu ako na sikiza, kaa kuna mtu ako na picha ingine apige picha anitumia kwa WhatsApp right now.
Ngoja.
Yeah, thank you Amina.
Okay, sawa. Okay, sawa. Mwenye ako na nini?
Sai sai.
Hai, haki Mungu ambariki Nelson.
Wacha niwaambie,
Sai, I mean it's your kutumania.
usijali. Kazi ya kujitolea. Oja, ukifanya kazi ya kujitolea, na naambianga hapa, wacha niambia tu sai sai. Ukifanya kazi ya kujitolea, usiangalie nyuma, ugojee binadamu akwambie asanti.
Kuja upige hii picha karatasi utume kwa WhatsApp.
Mwanisikia? Unafanya kaa umejitolea ukiedaga.
Hivyo.
Wacha niwaambie hivi, hii platform, hii VOO TV, wacha niwaambie, nitazidi kuambia kila siku. Ukiamuka hivi ukiomba, unaiombea. Juu hata ukitenda mema, kumbuka ya kwamba shetani hafurahii. Hata ukiwa hapa tukipigania walio wagonjwa, shetani hafurahii.
Kweli nafurahi.
I'm telling you that.
Na mimi nitawaambia kitu moja. Mi mzigo ya binadamu nilijitolea. I sacrificed myself to carry that burden. VOO TV pale imefika. Who am I talking to? Tumetoka mbali na tunaenda mbali. So tafadhali mchukue picha, pigeni picha, mnitumie. Ngoja nikaribishe Danko. Danko amesema kwa hapa. Danko. Danko sasa.
Sana, poa sana.
Okay, salimia na VOO TV kwa sababu kazi ni mingi, masaa ni machache, lakini tukiendeleanga unaona kazi haishi.
Itabidi msee. Saizi hata niko Mombasa trist kidogo.
Okay. Okay. So let me again I repeat.
How are you, mko aje?
Na niwaambie hivi. No, Marianne, human beings are human beings. I know exactly what I'm talking about. And I just want to say this, tukiendeleaga tu hapa hakuna mtu, mimi hakuna mtu, kuna mtu hapo ushikiwa bunduki asaidie. Ama hii ni kitu sisi watu tumejitolea.
Ya kujitolea.
I sacrifice my own time. I sacrifice my own everything to be here to serve humanity. So I want to say this respectfully. I want to say this respectfully. Now, don't you ever lean your dependence on human beings. I'm teaching. Tulikuwa hapa tukianza show and we had a very, very powerful segment. Nikiongea na my sister. I'm on the forefront of serving humanity. Hata akina Martin Luther King na akina Malcolm X, they went through every torture you can think about. And the same thing they were doing back then is the same thing I'm doing now for my own people. Siko hapa nikiambia mfanye usherati, siko hapa nikitisha kura, siko hapa nikijigamba. I'm here doing one thing and one thing only, serving humanity. That's it. That's it. So shetani ambiwe, you have no choice and you have no chances. This movement will continue to be more stronger and more stronger and more stronger and more stronger every day. Thank you very much. Public announcement. Tumefikisha, na ujue tuna challenge ya 100, 100, 100, tumefikisha 13,068 shillings. Watu wa VOO TV. Ndio mjue, there's power in numbers. There is power in numbers. There is power in numbers. There is power in numbers. So kumbukeni ako Saudi Arabia, and all this stuff is of course expensive. Mash, let me, Mash jina gani umetumia?
Vo hata mimi nimetuma 150 confirm kama imefika Doreen.
Oja, Doreen Kathuraniri. Yes, imefika madhe. Thank you.
Masi Kibui.
Masi Kibui. Oja nilikuwa nasomea. Yeah, Masi Kibui got it. Thank you.
Actually, let me go back here. Nianze kuwasomea zingine. Let me continue. Wacha, ukisikia jina yako ujue yako imefika eh. Haya. Tulikuwa na Elizabeth Morio. Thank you. Masi Kibui, thank you. Nancy Churi, thank you. Masi Kibui, by the way, in Germany. Caroline Nyaga, thank you. Dolika Nyamohanga, thank you. Tuko na Beatrice Manyange, thank you. Tuko na Doreen Kathuraniri, thank you. Tuko na Rebecca Wanjiru, thank you. Tuko na Rebecca Wanjiru, thank you. Tuko na Rogan Nyakwaka, thank you. Tuko na Trufena Basil, thank you. Trufena is the last one that has been confirmed so far. Tukiendeleaga, Laura Chepchumba, thank you. Okay, guys, endelea, endelea. Continue and then we'll just keep on. Let me send some few emails. Give me one second. Kwa hivyo wacha nifungue. Kina Mama Briel, just call boss lady, endeleeni. Bunge imefunguliwa. Let's go back to the parliament.
Tuende mashinete. Ah,
Purity Wambua ni nani?
Rosh,
Fresh Purity alipata food.
umetumana chakula?
Ama huko mnakulanga saa ngapi?
Eh? Hatukusikii mami.
Nilikuwa nauliza ama Purity amepata chakula at least akule. Saa hii naona it's around saa 8.
Eh, ndio hiyo nimeuliza hata mimi, wametumana imekuja ama bado?
Eh, ulikuwa wasemaje mama?
Ushatumana chakula?
Pesa.
Bado.
Pesa.
Ah, Purity hajakula ama ni Pauline?
Ameletwa huo mchele wa kawaida tu, tukamwambia kule kule kiasi.
Oh, kwa hapa ako na maswali.
Nataka jioni nitume mimi juu bado sijatuma na natoka kazi jioni. Nimejaribu kuninio kwa ninio imekataa. I think ni network yangu iko chini kwa simu. So mpaka niende nikalipe direct jioni.
Inshallah mama, inshallah.
Sasa ndo nilikuwa nauliza namba ni ya nani ndio jioni ya confirm kama nitakuwa nimetuma. Naitwa Edna Nkagu Thuranira.
Hiyo namba inapop hapo.
Namba ni ya nani? Nani amesema mtu ana maswali? Ama ni mimi? Namba ni ya nani?
But Kaketi, kwani angeoda saa hii food haingekuja?
Thank you, thank you so much. Thank you. So mi nitatumana jioni nikitoka job.
Hawana do.
Hmm. Hmm.
Ama mjaribie. Mshwari na iko na. Acha niangalie.
Boss Lady, na wewe tuambie kitu mami. Mbona mmenyamaza hivi?
Jamani.
Nangoja muongee, mimi siwezi kuongea sana maana bosi wangu amelala.
Dango, na wewe tuambie kitu sasa. Unmute tuambie kitu.
Nikiendeleaga Laura, sorry, Purity Wambua, thank you very much. Margaret Washuka, thank you very much. Nilikuwa nimesoma ya Laura Chepchumba, thank you very much.
Mnazidi kutuma mbarikiwe.
Kai, mbona mnaangaliana? Si people you talk.
Dango, nafasi ni yako.
Mi nasema ni mi sijaelewa kwanza, nimeingia
Nafasi ni yako.
ni kwa bro tu na naona kuna kitu inafanyika. Saa zingine nikiingia kwa Nelson it's going on, I don't want to ask. So nimeingia tu, yani nimeingia tu, sijui hata nini inaendelea. I'm just stranded. Kwanza najua kunaendelea nini. I don't have to ask them.
Oh,
Sifai kuuliza hata nikipata kitu inafanyika kwanza na.
okay, tuko na mgonjwa hapa, ndio tuna support hata at least apate chakula, apate chakula kwanza, apate nguvu, ndio arudishwe Kenya. So tulikuwa tunachanga kidogo kidogo kwa mtu mwenye ako interested kuchanga. Rose, kuna mgeni hapa anataka kuona mgonjwa. Mgonjwa amelala ama nini?
Mgonjwa ameenda jisaidia, ni watu bania hata hivyo tukufie huko. Shenzi sana.
Tuonyeshe mgonjwa Flosh.
Mtu ameenda jisaidia please, akirudi tu mtamuona sasa hivi.
Hatusikii.
Na niulize Flo, kama mnasema ako na miezi 2 huko, inaonekana bosi wake alimleta akiwa mgonjwa ama kuliendaje?
Already alikuwa nje, hakuwa kwa contract,
Huyo alikuwa nje mama, hakuwa contract.
hakuwa kwa contract.
Oh.
Eh, huyo mgonjwa sasa.
Mm.
Kwena haja
Wow.
Dango, huyo ndio mgonjwa.
Umemwona? Mm.
Toka
Tu.
Tumwombeeni jamani, apate nafuu aende nyumbani naye akaangalia familia yake.
She will get well soon.
Huku ukirudi kwenu ukiwa mzima unashukuru. Maana we
Au usiseme hivyo jamani, wengine wanatuogopesha.
ah we.
Si hivyo, ni true mama, ni true kwa sababu hata wenye ambao wako hapa wengi si wenye wako nje.
Hapa si kurahisi. Hapa si kurahisi.
Mtu wafanya contract wamaliza, wamwambia boss nikate ticket ya kuleta hapa, yaja kubwaga hapa, huyo yaenda.
Halafu anakuachanisha hapo, unaachwa peke yako tu.
Eh,
Nani atapandisha kama mtu ni moderator apandishe huyo nani Prophet Elisha.
unaachwa hapa sasa.
Karibu unaongea na nani unamwambia akae hapa aulize maswali.
Yani like akutoe kwa
Maswali ama ni
Pia
nyumba,
maswali?
ukipata bosi mzuri unashukuru tu.
kwani the agency siko na agency
Eh, ni Mungu, hapa ni Mungu. Na hapa lazima ukuwe na roho ngumu ndio.
Hata hawa wazuri wanageukanga ni kama kamilioni we.
Mimi haki nayo siwezi ita Mwarabu eti kuna Mwarabu mzuri. Ni mzuri ile wakati.
Ila siku utajua ni mzuri mpaka ile siku utalandi kwenu ndio utajua alikuwa mzuri kwako mpaka umalize contract urudi kwenu.
Hey, Prophet karibu.
Change dakika moja tu amechange Mwarabu, si eti ukimwona tu ya kununulia vijinguo wasema ni mtu we.
venye naonyeshwa mapenzi huku.
Hey.
We.
Ya change mwanzo ya kuchange dakika ya mwisho kabisa, ile dakika kwamba tunakwenda nyumbani.
Asema mimi wangu amepeleka mtoto hospitali saa hii, ameniambia tuende kwa mamake, nimekataa. Ile kazi amenipea hata nimemwangalia nikamkosa.
Sawa, Prophet karibu. Mama boy kaya kidogo. Prophet karibu.
Sasa hivi umerelax.
Amen. Asante. Habari zenu?
Nzuri.
Mzuri sana.
Hebu mute tusikie, mutini tusikie huyu.
Mko salama?
Tuko salama Prophet Elisha.
Asante, asante. Mungu awabariki sana. Mungu aonekanie.
Inshallah.
Amen. Mgonjwa yuko wapi?
Mgonjwa ndo huyu.
Anagonjeka nini? Amegonjeka kwa muda gani?
Mahali yako amekaa almost 2 years.
Frosh unmute. Frosh unmute.
Around 6 months.
Yes.
Mungu atapona, atapona,
Mgonjwa mwenyewe ndo huyu hapa, dada yetu.
Sawa.
Inshallah.
atapona. Nelson, amen. Thank you. Huyo
Can you, Elisha, can you pray? Can you pray?
yes,
Can you pray for our sister Pauline tafadhali?
no problem. Umesema amegonjeka kwa muda mgani?
Mnyamaze kwa maombi. Yuko na 6 month.
Atembei ama shida ni nini?
Yeye mwenyewe hadi operation amefanyiwa.
Shida ilikuja wakati alipokuwa na yuasikia yaumwa, akaenda hosi, akaambiwa figo yake iko na shida, akafanywa operation ya kwanza, wakamfanyia operation ya pili. Sasa ndo hali yake ikaja kwa wasi kabisa, alafu ndo akampatia dawa za TB, wakasema iko na TB.
Hamna neno, atapona tu. Tunaamini Mungu kwa kila jambo na tunaamini ugonjwa sio wetu, ugonjwa sio wetu, na mi naamini ugonjwa sio wake.
Mm.
Hiyo ugonjwa itaondoka tu na atapona na atakuwa mzima kwa jina la Mungu.
Mm. Mm.
Amen.
Atapona tu, mimi najua atapona in the name of Jesus. Huyo atapona kwa jina la Yesu. Huyo atapona. Bora unataka tumshike imani.
Amen.
Wakati unapokuwa na imani unamwaibisha shetani, na unapokuwa na imani unatisha shetani. Wakati when you have faith unatisha shetani. So nataka muamini tu, nimuombee kwa dakika moja ama kwa dakika mbili. Baada ya pale nimwache nyinyi muendelee.
Amen.
Naomba mshike tumbo lake.
Oneni nyinyi mtufocus na kitu kimoja bwana. Sawa, mfungue mlango na tufocus na kitu kimoja, na kama hatuko pamoja na huyu mtoke nje, si hivyo mama.
Shetani kumbe ako kazi. Shetani naye anatufuruga kutufuruga.
Ukweli,
I told you.
He.
ukweli, ukweli.
I told you.
Jesus.
Listen, at the time when it's about to be prayers time, angalia. I told you guys. You think the devil is happy that we are doing this? What did I say 10 minutes ago? I said this 10 minutes ago.
Shetani afurahii wakati unatumikia Mungu.
I'm telling you. Wacha nikwambie, the devil is working overtime right now.
Ah, sahii tukiongea hiyo yote tulikuwa in peace.
Okay.
Yeah, sure.
Anaitwa nani?
Poli Kadhure.
Okay.
Pauline.
Mama, unaumwa na wapi sasa hivi?
Kifua.
Shika kifua chako, shika kifua chako na uamini. Shika kifua. Funga macho yako. Okay, wote tushike imani sasa, tushike imani, tumshike imani. In the mighty name of Jesus Christ. Bwana Yesu, Mungu mwenye neema, Mungu ulionipa uwezo, Mungu ulionituma, ninaomba neema yako na kibali chako kikashuke. Na kamata kila magonjwa zote in the mighty name of Jesus Christ. Na kamata hizo magonjwa out in the name of Jesus Christ. Hizo magonjwa loose in the name of Jesus. Magonjwa ya kifua, magonjwa ya kutumwa, magonjwa yasiyokuwa na tiba, out in the name of Jesus Christ. I break breakthrough in the name of Jesus Christ. Receive your healing in the name of Jesus. Receive your healing in the name of Jesus. Receive your healing in the mighty name of Jesus Christ. Naachilia uponyaji, uponyaji, uponyaji. Pona in the name of Jesus Christ. Nakamata hiyo visirani zote, nakamata kila magonjwa, nakamata kila magonjwa mahali imejiweka kwa kifua, kwa magoti, kwa tumbo, kwa kifua, kwa shingo, mahali popote. Out in the name of Jesus Christ. Out in the name of Jesus Christ. Pokea uponyaji ukapone, ukawe mzima kuanzia sasa hivi, ukawe mzima, ukapokee nguvu katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji in the name of Jesus Christ. Pokea uponyaji in the name of Jesus Christ. Pokea uponyaji ukawe mzima mama, ukaenda ukatembea ukawe mzima katika jina la Yesu Kristo. Nakamata kila madhabahu zote za magonjwa, madhabahu za visirani, madhabahu ambaye zimejinua upande wake, zimeshika mambo yake, zimeshika Jehova, zimeshika kiuno, zimeshika kifua, madhabahu za magonjwa zote in the mighty name of Jesus Christ. Out in the name of Jesus Christ. Out in the name of Jesus Christ. Out in the mighty name of Jesus Christ. Hizo magonjwa ziyayuke, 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 ziyayuke katika jina la Yesu Kristo, ziyayuke, ziyayuke, ziyayuke in the mighty name of Jesus, ziyayuke, ziyayuke, akawe mzima katika jina la Yesu. Pokea uponyaji ukatembee ukawe mzima. Pokea uponyaji ukapone katika jina la Yesu Kristo, ukapone in the mighty name of Jesus, ukapone in the name of Jesus, ukapone in the mighty name of Jesus. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Sema amen, amen, amen.
Amen.
Amen, brother Elisha. I think we lost you, right?
Amen.
Listen, talk about the devil working overtime.
Shetani.
The devil working overtime, even interrupting a prayer.
In part of the finishing, yeah.
Guys,
In the part of finishing, yeah.
Imagine.
I'm telling you the wisdom nakwanga nayo.
Mimi ukisikia nikiambia watu hapa kitu, I know exactly what I'm talking about. So let's do this. Purity Wambua, thank you. Anna Aswani, thank you. Irene Maina, thank you. Kuna kitu moja mi huwa nasema hapa kila wakati. I always keep on saying what? Mambo za spiritual warfares, right? Who am I talking to? Kuna kitu moja hatujui. Thank you, Josie. Kuna kitu moja hatujui na Elisha uko hapa na baadhi, kwa sababu hii imekuwa pia topic hapa. We don't know the history of Flo, of Sister Pauline pali ametoka. All we know ni kwamba amekuwa mgonjwa, amefanyiwa operation ABCDE. Lakini sisi wenyewe si ambao tuko hapa hatujui pali hizi vita za magonjwa zinatoka. We don't know. And that's why we are going straight to the prayer. And at that particular moment, the devil will come over time and try to interrupt the process. Lakini kuna kitu moja mimi najua. Hey, the devil is powerless in the presence of the light of God's light. In God's presence, I'm not a preacher, I'm a speaker, but I know.
Yes.
In God's presence, the devil is powerless. So sisi, we only have one shoulder to lean on, on God's shoulders. I'm telling you this. Even as I'm talking to you right now, he's never happy when you're doing good. Because anataka ukae hapo ulie, ulie hapo ukilia magonjwa, ukilia umaskini, ukilia shida. That's what makes him when you're complaining about with pain, when you're complaining about lack, that's exactly the time when he's so happy.
Yes.
So ukiingilia a situation and you're trying to change it, the devil will come with everything he has.
Yes.
But I repeat, in God's presence, the devil has no chance. He can try. Hata maombi yako Elisha imekatwa. I was like, what the hell happened? Actually, nilikuwa nafikiria umeangushwa. So do us a favor, go back into prayer and say that prayer one more time. We need complete prayers. Na hii maombi inaombwa hapa na Elisha, it's not only for Pauline.
Yes. Everyone you are sick, everyone you have lack, any lack that you have in your life.
It's for all of us. All of us. So Elisha, take over the stage. Hata nitamute microphone yangu.
Thank you, thank you. God bless you. Nilijua Nelson umefunza kitu ya ukweli. You have tell me the truth. That is the truth. Hiyo ni ukweli kabisa. Wakati umesema there is some altar we are speaking, Nelson alikuwa anaongelea about altar. About altar. Kuna boma unaweza ingia, unapata hii boma, unapata watu wanakufanga na magonjwa. You see, kuna watu wanakufanga na magonjwa, spirit ya magonjwa. Au unapata tu watu wanakufa wakiwa walevi, wanakufa kwa ulevi. Then unapata kuna boma ingine watu wanakufanga kwa ajali. Are you understanding? This is what we call altar. Kuna madhabahu ambayo imejiinua. Ama kuna mtu tu wakati unaanzisha kitu chako namna hii, kuna altar ambayo imesimama. Mtu akianzisha kitu namna hii na anagonjeka. This is what we call altar, madhabahu ya generation, madhabahu ambayo imejiinua. So nataka nimuombee tena, na wakati namuombea anataka atuambie sahi kama anasikia uchungu. I believe anapona. What I believe right now, anapona kwa jina la Yesu. Mtu aseme amen.
Amen.
Mama, unapona leo tu. Leo mimi naamini unapona.
Hiyo maroho zote, visirani zote, hizo madhabahu zote, ikuwe ni mtu alichukua nguo yako akaenda nayo kwa mganga, ikuwe ni mtu alichukua picha yako akapeleka kwa mganga, ukipata pesa ziishie kwa magonjwa, hazitaishia kwa magonjwa.
Amen.
Mungu akusaidie. Alichukua picha yako akapeleka kwa mganga, ukipata pesa ziishie kwa magonjwa.
Shiko unmute. Shiko unmute. Mute, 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 Shiko. Nelson unmute.
Si amehang? You guys, you think it's a joke? Nani anakumbuka kesi?
Satan controlling.
Wait, no, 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 no. He can try, but he can never win. Nani anakumbuka ile siku tulikaa hapa usiku mzima tukiombea msichana ambaye alikuwa Sakan
Nishika hapa niende nikanini.
wa prophet, ya kwamba hizo vita alikuwa anapitia zilikuwa zinatoka nyumbani, mpaka tukapata alikuwa na, ilikuwa sijui ni some very funny funny chains or something kwa bag yake. Who remembers that? Who remembers hiyo kesi? Tulikaa hapa msiku mzima. Amina, unakumbuka? Mnakumbuka? No, Elisha, stay right here kwanza. Elisha, first of all, stay quiet first. I'll mute you kidogo. I'm telling a story. There's a lesson in this. Hii si mara ya kwanza kufanyika. Rama, unakumbuka? Tulikaa hapa msiku mzima. Akaombewa, akaambiwa atoe hizo machains alikuwa nazo, alikuwa mpaka na chains, alikuwa amevaa neck, alikuwa amevaa mpaka earrings, zilikuwa some very funny funny earrings. Yes. Alafu there was something in the bag ambayo I didn't remember that story, right? Now, do you know huyo msichana baada ya kumwombea na kila kitu on that day, wakati alifika airport the day ya kusafiri, akiwa pale kwa check in, do you know alianza kutetemeka? She shook like a leaf, akaanguka na akapelekwa Sakan tena, akupanda ndege. And that was the fourth time. Me, I'm telling you things that we have experienced here at VOO TV. Mkisikia nikisema God of VOO TV kuja, Mungu wa VOO TV shuka, I know exactly what I'm talking about. Story ya Paulina tuijui. We don't know what we are facing. But in the presence of prayer, some things start coming out. Elisha akiomba nakatwa, maombi nakatika, all of a sudden anaanguka, ana connection. But you know what? That's why you need two. But because in VOO TV, we have a lot of apostles and prayer warriors ambao wako hapo wako rada. Evangelist, welcome my sister. Unmute evangelist. And guys, take notes of what is happening right now.
Natumai nyote mko wazima, mimi nashukuru Mungu ni mzima. Kenye nitasema najua Mungu anaweza. Mungu ni muweza wa kila jambo. Dada yetu atarudi nyumbani akiwa mzima, ataendelea kuishi na familia yake vizuri. Magonjwa ya kutumwa na kujituma hayana nguvu tena kwa maisha yake. Ningependa niombe tu ombi fupi vile Mungu ataniwezesha.
Tuamini na tuombe. Asante Jehova, asante Mtakatifu, nazidi kukushukuru nikilimidi jina lako. Wewe ni Mungu muweza wa yote, Jehova uishie milele, mfalme juu ya falme zote. Nashuka chini ya miguu yako nikiwa mkosaji, nimetenda mengi yasiyokupendeza, nimeona, nimewaza yasiyokupendeza. Baba yangu, naomba ukanisamee, ukanisafishe na damu yako. Nashuka chini ya miguu yako Jehova, nikiwa kama mtumishi wako, naomba ukanitumie sana majira haya. Namleta dada yangu Pauline mkononi mwako Jehova. Simfahamu kwa undani, simjui, ila wewe unamjua Jehova. Unajua shida anayopitia, unajua mahangaiko ya maisha yake. Namleta mikononi mwako sana majira haya, nikikanusha kila miinuko ya giza, kila sauti zinazonena kinyume na maisha yake, kila sauti zinazonena kinyume na afya zake. Nasambaratisha kila miinuko ya giza, kila madhabahu yaliyoinuliwa katika maisha yake, madhabahu ya kuzimu, madhabahu ya kiganga, ya kichawi, nakamata katika jina la Yesu. Naachilia afya yake sasa, mahali ilipoenda ikafungiwa, naachilia katika jina la Yesu. Haijalishi Jehova alinenewa nini, haijalishi alilishwa nini, haijalishi Jehova mahali anatoka. Natamka ulinzi na kibali juu ya maisha yake, natamka uponyaji wa kiungu juu ya maisha yake. Achilia maisha yake, wewe muovu Ibilisi, umeshindwa kuanzia sasa, huna nguvu, huna uwezo, na kunyima mamlaka sasa, na kunyima nguvu, na kunyima uwezo. Anga iliyokamata maisha yake ikaachilie katika jina la Yesu. Na mimina damu ya Yesu Kristo, natamka damu ya Yesu Kristo, naitisha damu ya jina la Yesu Kristo sana majira haya, akamwachilia awe huru. Kila maroho, kila sauti, kila miinuko, kila misingi nabomoa katika jina la Yesu. Misingi ya kimajina, misingi ya kutumwa, misingi ya kuinuliwa, haijalishi mmelishwa nini, haijalishi mmenenewa nini, na muamrisha kuanzia sasa, mwachilie maisha ya Pauline katika jina la Yesu. Ewe muovu, na kutangazia sasa, huna nguvu, huna uwezo, huna mamlaka, falme zako naziangusha katika jina la Yesu. Madhabahu yako nayaangusha katika jina la Yesu. Ewe mkuu wa anga wa maeneo pahali alipo Jehova, katika familia yake ninavamia sasa. Natuma malaika wako Mikael, natuma malaika Mikael katika boma yao, acha kanyemelee na kavamie anga hiyo. Kila maneno yanayonenwa kumhusu, kila maneno yaliyoinuliwa kuhusu maisha yake, katika jina la Yesu nanyamazisha, katika jina la Yesu nanyamazisha. Naingia katika anga yake, naweka damu yako Jehova, kila mishale inayorushwa, kila maneno yanayonenwa, kila madhabahu yaliyoinuliwa, naangusha katika jina la Yesu. Nafinika anga yake na damu yako Jehova. Kila muovu atakayesongea baba yangu, acha kapatane na moto wako Yesu Kristo. Kila mishale itakayorushwa Jehova, acha kapatane na moto wako Baba. Naeka kinga katika anga yake, naeka kinga katika maisha yake, naeka kinga katika mwili wake katika jina la Yesu. Ewe shetani, huna mamlaka tena. Ewe muovu, huna mamlaka tena. Umeshindwa na umeshindwa milele. Huna uwezo juu ya maisha yake, huna uwezo juu ya jamii yake, huna uwezo juu ya maisha yake Jehova. Mwana wa Mungu umeinuliwa, umetukuka, ni kwa ajili ya msichana huyu. Jehova, nalishukuru nikilinua jina lako, kwa kuwa unaweza, unastahili. Asante Jehova, ni kwa ajili ya jibu uliloachilia. Asante Jehova, ni kwa ajili ya afya ulioregesha maishani mwake. Asante ni kwa ajili ya uzima Jehova. Asante ni kwa ajili ya pumzi, mwana wa Mungu. Ni wengi wanahangaika baba yangu, wengine tunawajua na wengine hatuwajui. Natamka neema ya uponyaji juu ya maisha yao, natamka neema ya ulinzi juu ya maisha yao, natamka neema ya baraka juu ya maisha yao. Acha wakafunguliwe kutokana na vifungo vyote katika jina la Yesu. Jehova, tumika sasa na majira haya. Jehova, jitukuze mwenyewe kwa kuwa unaweza, unastahili. Baba yangu, ninainua madhabahu yako sana majira haya, acha ukamtetee baba yangu, ako katika nchi ya utumwa. Mwana wa Mungu, ulikuwa na sababu ya kumleta maeneo hayo, ulikuwa na sababu ya kumpatanisha na wote uliompatanisha nao. Jehova, natamka baraka juu ya maisha yao, natamka ulinzi, kila mishale itakayorushwa kinyume na maisha yao nakataa kuharibu katika jina la Yesu. Baba yangu, umeinuliwa, umetukuka. Asante ni kwa ajili ya kujitukuza maishani mwetu. Asante ni kwa ajili ya ulinzi umeachilia maishani mwake Jehova. Ulituahidi hutatuacha hadi mwisho wa dahari. Nasema ni asante kwa kuwa umetenda, umetukuka, umeinuliwa Mungu wangu. Pokea sifa na utukufu. Ni katika jina la Yesu ninaomba nikishukuru.
Umebarikiwa dadangu, you are free.
Amen. Amen. Good job. Good job. Good job. One thing that has no power over a prayer is anything that the devil is planning against you. Msifikiri hapa we are just looking at Pauline. VOO TV naambianga, VOO TV nakwanga ni kama this is a place people come to heal. Kule kweli ama si kweli? People, they walk in here and they come here to heal. But even in the process of doing good, the devil has never been happy. One thing I'm very, ile kitu ambacho imenifurahisha sana. Like, give me a second. I think hata I got a missed call right here. Ile kitu ambayo imenifurahisha sana ni kwamba I've been able to contact an embassy official in Saudi Arabia. That for me will make me sleep in peace. Sijalala bado. Uliza watu wa Amerika huku ni saa ngapi? Tumekaa hapa usiku mzima. It's 7 a.m. It's 7 a.m. in the East Coast. Kipusa, my sister, I always feel, sometimes I feel guilty because you have to come here and stay with me and keep me company. It's 5 a.m. pale ulipo, I know, and you have to work and all that. And all my other brothers and sisters in the US who are here at night. Irene, look, Irene Kansas is here. But they are here. Na akona watoto. Na akona kazi zao. The sacrifice we make every day. Na hii kazi sio rahisi. Nikwambia mkalia hii kiti yangu for 5 seconds, mtaamka mkiambia Mungu, mtoe hapo, hapo, hapo sitaki, sitaki na sitaki. With that said and done, let me give you some good news kwanza. At least tupumue. VOO TV family, baada ya kumwokoa Sharon Chelagat na baada ya kumlipia ticket, she arrived in Kenya today. Allow me to say something also on behalf of Familia, the family of Lucy Mbwari. Tulikaa hapa usiku mzima. Tulikaa hapa breakfast show for 8-9 hours. And because there is power in our voices, Lucy Mbwari. Unajua hata nimechanganyikiwa. Leo ni Monday ama ni Tuesday? Nimechanganyikiwa. Leo ni Tuesday, right? Lucy Mbwari is leaving Saudi today. Shout out to her family member in Minnesota. Yes, baby love. Nitumia copy ya ticket. Nikaiona hivi. When you come here at VOO TV, there's always something that happens that is so mysterious. But one thing I know, is that the devil will never win. Never. Tutaendelea kuokoa wengine. Sauti iko chini kwa sababu nimechoka mami. Sijalala. The devil will never win. Never. Ajaribu, apande mti ya makorofia, atingize, atoe nguo, ainue miguu juu. He will never shake this platform. And if there is one person that he will never shake, is Nelson Mike Mithamo Muriuki. I've been here for 8 years, dedicated, committed to serving humanity. And I've made the ultimate sacrifice in my life for humanity. Nyinyi wote ambao mko hapa, nyinyi wote ambao mko hapa, I love you. And the only thing I talk about when I say here is I love you. Tutafanya vitu very differently in 2024. Kama hii kesi ya Pauline, number one, ako Gulf. That's our foundation. And number two, you see, hata tukiwa hapa na story ya Pauline, Prophet Elisha, kuna watu wako huku chini wana type, unasoma, hata mimi niko na shida, hata mimi niko na shida, hata mimi niko na shida. Let me tell you something, my brother or my sister. Today is not your day. Because, Doti, we can do one thing, we can only do one thing at a time. Nilisema hapa leo asubuhi tukianza, nikasema hii VOO TV hatuchangi ngo, hatufanyi mchango hata ngo. I said it. Yale ambayo tumepitia. Lakini hapa hii ya Pauline tumeiona na macho hivi. Tunaiona na macho yetu hivi. We see it. So for those who are saying you need help, just know that today is not your day. Tumeshikilia Pauline. Ati Shogi amechukua simu yangu leo. An embassy official. Do you know how tough it is to get that guy? Yes, nitampata once in a year. Kumbe he was to pick my phone today. Do you know how happy that makes me feel? But I know it's because of love. Let me welcome my sister Irene Kansas. Musikie vile hatujalala. Oi, aki watu kama ndio nasikilianga huruma. Irene L, ongea. Ama amelala.
Ah, sijalala.
Ongea mami.
Habari zenu? Mnanisikia? Acha nitulie basi.
Ya, tunakusikia mami. Welcome mom. Welcome sis.
Well, first of all, I want to thank you, Nelson. I want to thank the whole platform for all we are doing. We are all blessed and we are here for a purpose. We need to know that. And what we are doing is just like unbelievable. And mwenye tu kitu chenye mtu anajitolea kufanya, Mungu ataendelea tu kutubariki. And God will bless us in different ways. So for our sister who is not feeling well, I wish her good health. Mi nimekuwa hapa nikiwasikiza nyinyi wote. I mean, I've been here standing with you all and I couldn't sleep until we come to the final thing.
I'm still awake.
Mm,
And my kids are having MI tomorrow.
mm,
I mean, in the morning, in the next 2 hours, they're having AMI.
mm.
Like that's our virtual classes at home from home.
That's right. Jesus Christ. Jesus Christ. Jesus Christ.
So I have to be there with them.
Hey, please don't pass out. Please don't pass out.
I'll try not to. I'll be just like opening one eye.
Please don't pass out.
I read the instructions. Okay, you need to do this and this and this.
It's a sacrifice.
Oh, come on, get on it.
It's a sacrifice. It's a sacrifice.
Yeah. And then I gotta work tonight too.
A sacrifice.
So
Mm, mm.
yeah.
Wow.
So it'll be like I'll be up for like 24 hours until tomorrow morning.
Wow.